Baba, Mama, hapa ndo mwanaume wangu, nimemleta kwenu mje muone, ndo anayetaka kunioa.
Niambie mwanangu. Kijana. Habari?
Salama mzee wangu.
Unajua masharti?
Nimekuja nikusikilize mzee wangu.
Inatakiwa ng'ombe 60 na milioni hizi milioni 3. Nasemaje mama hiyo?
Sawa.
Eh.
Tabasamu lake
Kabisa inapendelea. Kitu inaua na ng'ombe 100 na milioni hizi. Inakupa simple kabisa.
Mzee wangu,
umeleta nini?
Tegemea hata ng'ombe wawili, mmoja, 60.
Ng'ombe ngapi unasema? Wawili. Hii binti yangu inajua gharama inayotumika. Eh? Ng'ombe mbili. Eh? Unajua nilivyosema? Yeyo. Hebu niambie kijana. Haya elewi kabisa. Je.
Unafanya kazi gani?
Nauza mitumba.
Oya ya.
Mitumba?
Isha.
Yaani unakuja kuoa binti yangu kwa kazi ya mitumba. Unajua gharama tulizotumia kumsomesha huyu? Mpaka wewe unamuona anapendeza unampenda. Unajua tumemgharamia kiasi gani? Yaani unataka kuoa binti yangu kazi ya mitumba?
Kijana, hebu naomba uwe serious kabisa. Sawa? Tabalamu. Hii kijana wangu mimi sasa kuchukulia ng'ombe mbili. Sawa? Kabisa. Mimi hii kitu haiwezekani. Ng'ombe hii kitu nimekwambia ng'ombe 60 milioni 3. Simba kabisa. Hadi nataka ipeleke ukaue simba huko porini. Hii kitu unatoa wapi?
Nilijua ana hela, kumbe mtu mwenyewe kapuku.
Je. Kijana, metimba sasa hii toka. Sitaki kuiona kabisa hapa nyumbani kwangu.
Mzee wangu, naomba unisikilize kidogo.
Tabala! Tabala.
Kama naomba unisikilize.
Tabala mo. Toka.
Unajua mzee, fedha zinatafutwa.
Sio.
Eh? Na mimi napambana natafuta. Najua kuna siku nitakuwa nazo mzee. Naomba unifikirie, eh? Tafuta namna ya kunifikiria, eh? Nilipe mahali at least kiasi niweze kumuoa binti yako mzee wangu. Tafadhali naomba.
Toka, toka. Toka. Mimi sitaki kabisa kuona hapa. Kama mmetimba sasa hii, toka. Hakuna kuchukua binti yangu na ng'ombe mbili.
Nyanyuka uondoke bwana. Wewe mwanatoka au?
Yeah.
Unatoka huko kote ukakuja kuoa binti yangu afu mkazi wenyewe ni za mitumba.
Hakuna kabisa. Sie.
Hebu toka bwana.
Wewe kijana. Toka, toka na mo. Toka na wewe. Na.
Na wewe. Naomba usije kuniletea takataka zako tena humu ndani. Sio mwanaume wa maana kuja kukuoa.
Eh.
Tunaelewana? Rachel! Naomba niletee maji, maana unaona kashanitibua tayari.
Mimi nafika pale kidogo pale kwenye ile boma, naenda kuangalia ile ng'ombe zetu 100 pale. Naenda kuangalia ile michungi inakuja. Sawa?
Sawa baba yeo.
Hii kitu isijirudie. Hii kitu mkamata nitachinja kabisa hii. Najua. Sawa?
Sawa.
Kamwambia subiri, heri uache meza chafu kuliko roho ichafuke pia. Mapenzi bila pesa yamebaki hadithi tu, nani atasikiliza?
Pole sana.
Asante dada. Nashukuru.
Pole sana. Unajua sisi maskini tuna tabia ya kudharaulika sana. Tunadharaulika sana. Sasa mimi nakwambia, tafuta pesa.
Lakini nani atapima vidonda vya ndani?
Ukipata pesa, kila mtu atakuheshimu katika ulimwengu.
Akabaki kimya na uchungu wa ndani,
Wewe tafuta tu pesa.
Asante, nashukuru dada.
lakini kile kidogo
Pole sana.
Asante, mimi nashukuru.
alichobaki ni thamani
Aya.
kwa siku atakayesema. Alifika ukweni, moyo wa dhati, mikono mitupu, lakini na heshima tele. Tabasamu lake lilitangaza tumaini, lakini vicheko viliuliza, umeleta nini? Wakamkagua kama bidhaa sokoni, sio hadithi, ni hesabu mezani. Kila neno lake likakatwa kwa kisu cha dharau.
Katika macho yao hakukuwa na
Wow, jamani, karibu sasa hivi. Dada, dada, mgeni. Jamani. Jamani, karibu. Gari zuri.
Hiyo ni gari yangu.
Jamani, hadi la. Mama, mama, jamani. Jamani. Sasa wazima.
Kuna nini?
Oh, Yero.
Mpendeza. Jamani.
Baba. Oi, oi. Gari ya kwako hii? Oh, asante sana kijana wangu, umekuwa kubwa.
Mama, ona.
Sasa hivi pesa iko. Binti hii hapa.
Wewe nenda kufanya usafi kule.
Binti hii hapa. Sasa hivi chukua. Beti shida kabisa. Beti shida hii hapa. Chukua nani kwa mwenzio hii hapa. Beti shida kabisa. Oi.
Katazama chini, maswali yakamtembea kichwani taratibu. Je, mapenzi yanapimwa kwa mizani ya dini au kwa sura ya karatasi za rangi ya bluu? Si tabia njema wala moyo wa kweli. Unaulizwa kwanza, una uwezo gani? Hapo hapo roho ikapasuka vipande, akajifunza kutabasamu huku ndani akivuja damu. Mapenzi bila pesa yamebaki hadithi tu. Nani atasikiliza kilio cha moyoni huku? Wanasema una fedha basi una thamani, lakini nani atapima vidonda vya ndani? Akarudi pole, miguu mizito kama mawe. Njiani akaanza kujiuliza, labda shida ni mimi. Lakini moyoni sauti ndogo ikamwambia, subiri, heri uache meza chafu kuliko roho ichafuke pia. Mapenzi bila pesa yamebaki hadithi tu. Nani atasikiliza kilio cha moyoni huku? Wanasema una fedha basi una thamani, lakini nani atapima vidonda vya ndani? Akabaki kimya na uchungu wa ndani, lakini kile kidogo alichobakiza ni thamani. Kwa siku atakayesema wewe mwenyewe watosha. Mapenzi na utu yaketi meza moja. Akatazama chini, maswali yakamtembea kichwani taratibu. Je, mapenzi yanapimwa kwa mizani ya dini au kwa sura ya karatasi za rangi ya bluu? Si tabia njema wala moyo wa kweli. Unaulizwa kwanza, una uwezo gani? Hapo hapo roho ikapasuka vipande, akajifunza kutabasamu huku ndani akivuja damu. Mapenzi bila pesa yamebaki hadithi tu. Nani atasikiliza kilio cha moyoni huku? Wanasema una fedha basi una thamani, lakini nani atapima vidonda vya ndani?